Niwape faida ya kisomo ambacho kwamba ni mujarabu katika kuondosha haswa kusukumiwa uchawi. Hichi kisomo chaitwa reverse call. Si mimi nitakupigia wewe simu? Kawaida apigaye ndio afanyao nini? Alipae. Lakini mimi nakupigia na atakayekulipa nani? Kisomo hichi ukikisoma, yule akutumia ujini sio litapita patupu, larudi kwake. Akikutumia uganga utarudi kwake. Mujarrab. Wajua maana mujarrab? Yani ukifanya biidhnillahi taala, kama kuna mtu amekusukumia kitu, khalas, ajipange. Ajipange, ajue sasa aeke na ngao sasa ya kupambana nao, manake itarudi. Na kawaida ukirusha kitu juu chaweza kwenda taratibu, lakini wakati wa kushuka sasa utasoma suratu Yasin,
Jour après jour, amour d'amour, Celia, bienvenue, meilleur des mois, bienvenue, bonheur et joie.
utasoma lakini kila aya katika suratu Yasin. Yasin ina aya ngapi? Sisoma kila siku, 87.
Notre message, bonheur et bien.
Kila aya katika suratu Yasin ukiisoma, si utaanza bismillahir rahmanir rahim. Fungua suratul Ahzabi aya ya 25.
We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more.
Fungua suratul Ahzabi.
To all the people, open up your door.
Suratul Ahzabi aya 25. Nani amefungua?
Peace, love and joy. Let them soar, let them soar.
Kuna mtu amefungua? Suratul Ahzabi aya 20. Aya.
Welcome home.
Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan. Ukisoma Yasin waisoma ini aya. Waradda Allahu alladhina mpaka mwisho. Wal Qur'anil Hakim waisoma ini aya. Innaka laminal mursalin waisoma ini aya. Mpaka umalize Yasin. Mwambie ajipange yule alokoroga. Kazi kwake sasa. We ushamaliza mchezo. Hii yaitwa piga ua. Unaweza? Sura Yasin, waradallahu alladhina mpaka mwisho. Si mpaka mwisho wa sura, mpaka mwisho wa hiyo aya. Wal Qur'anil Hakim. Basi. Sio na haja kwenda kwa shekhe wala kwa nini, soma mwenyewe. Tosha hiyo? Hiyo tosha inshallah. Hutolalamika tena inshallah biidhnillah. Imefahamika? Imefahamika vizuri? Aya ya utasoma Yasin kila baina aya mpaka aya utasoma aya ya Suratul Ahzabi aya 24 mpaka 25. Hiyo waradallahu alladhina.